Basi kulikuwa vijiji viwili, sawa, vinakaa karibu, lakini katikati ya kijiji hadi kijiji kulikuwepo na msitu. Na watu walikuwa wanasema kwamba katikati ya msitu kuna shimo kubwa sana ambayo inaweza watu wakitumbukia hawawezi kutoka. Basi kwa hiyo watu kwa kuenda kwa kijiji hicho walikuwa wanafanya mzunguruko kando kando ya msitu ili wasipite katikati. Basi sasa kulitokea sherehe pale. Kulikuwa na sherehe, labda ilikuwa ya nini, ya nane nane au ilikuwa na ndoa. Basi kwa hiyo watu asubuhi wakaanza kwenda huko kuelekea kwenye kijiji kingine, wakipitia kando kando ya msitu, wakaenda kwenye sherehe. Sherehe ilifana sana. Watu walikula, walikunywa, walicheza ngoma, walifurahi. Kulikuwa na maonyesho ya kila aina na namna na madensi na vikundi mbalimbali mpaka usiku ukaingia. Sasa basi usiku ulipoingia, sasa sema jamani, lazima turudi nyumbani. Na kwa hiyo kila moja basi alichukua kile kilichobaki. Wengine walichukua chakula, wengine alikuwa na redio, wengine walichukua vinywaji, wengine akachukua mambo mengine mbalimbali. Sasa baadhi ya watu walisema sasa giza imeshaingia, ni usiku sana. Sasa tukizunguruka tena mpaka nini hiyo msitu mzima, baadaye huenda hata asubuhi tutakuwa bado hatujafika nyumbani. Afadhali tupite katikati, tutakuwa waangalifu, tutapita katikati. Sasa katika katikati, bahati mbaya walipofika katika eneo ambapo palikuwa na shimo, sawa, hawakuona. Kwa hiyo walitumbukia wote chini. Lakini bahati nzuri katika kuanguka hawakumwaga chakula, hawakumwaga pombe, redio haikuvunjika na nini. Basi sasa walijiona, lakini tuko salama, sio hatujaumia sana. Sasa kwa hiyo walikuwa sasa wanaanza kula, kunywa, wanapiga densi pale, wanakaa vizuri kwa starehe sana. Wengine walikuwa wanapita, wanakuwa badala ya kuambia jamani kuna shimo hapa, walikuwa wanasema Johnny, karibu Johnny na nyie mfurahi hapa, mambo poa kabisa, tunafurahi kabisa. Na wengine walikuwa wanatumbukia pale. Sasa kwa siku moja au mbili mambo yalikuwa na sherehe tupu, ni kama ile sherehe walikuwa wamefanya kule iliendelea kule chini. Waliendelea, walikunywa na wanadensi, wanapiga nini, wanakula na kila kitu kilikuwepo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mambo yakaanza kumalizika. Siku ya nne wakaanza kuwa na njaa. Siku ya tano wakafa. Ndugu zangu, ulimwengu unatukaribisha sana katika shimo lake, na ina kila kitu kinachotuvutia. Ukienda kwa shetani, hawezi kukuambia utoe sadaka, uweze kujinyima, ufanye hivyo, ufanye vile kwa ajili ya watu wengine. Atakuambia uweke umimi wako mbele. Umimi wako mbele. Na ukishaweka yote yaweze kunufaisha umimi wako. Lakini ndugu zangu, mara nyingi hatuhitaji kusubiri mpaka kufa kwetu. Mara nyingi hadithi ya shetani inaonekana ni ya siku chache. Baada ya muda utajikuta uko mtumwa. Uko mtumwa wa tamaa zako zote. Ule umimi hautosheki. Utazidi kukudai zaidi na zaidi. Na mwisho wa mwisho, hata bila kusubiri uende mbele ya Mungu akukatae, mwenyewe utaona kwamba hayo yote yalikuwa udanganyifu, kama Mungu atakujalia huruma na upendo. Ndugu zangu, Mungu anapaswa kuwa katikati ya moyo wetu, sio umimi. Ukishaweka ule umimi, mengine yote Yataharibika. Kama sio leo itakuwa kesho, kesho, kesho kutwa. Katika familia mtaanza ugomvi, na baadaye kazini kutakuwa hivyo hivyo, na baadaye mtaanza kunyang'anyana na nini, utaanza na kuiba, utaanza kufanya vile. Mwisho wa mwisho utaona kwamba shetani alikudanganya. Ukitambua bado hujafa, umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu kwa sababu anakusubiri kama baba alivyomsubiri mwana mpotevu.